Mahaba yetu mazito hamuwezi kuyabeba, yana harara na joto na ugali wa haiba. Vyama vyote ni vitoto havijui mikoba, vyama vyote ni vitoto havijui mikoba. Nakipenda ACT chama kilichomurua, nakipenda ACT chama kilichomurua, popote pale kilipo mjue na sisi tupo.
Mpya Zanzibar moja, mamlaka kamili. Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa wote, meza kubwa, itifaki naizingatia. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo nataka kuzungumza na vijana. Siku ya tarehe 14 mwezi wa 5, Dr. Hussein Mwinyi alizungumza na vijana wa chama cha CCM. Alizungumza maneno yafuatayo: kuwa ajira zitakazotoka mara hii watakaopata ni wale wale ukoo ule tulozungumza Nungwi, ukoo wa nani? Mnaukumbuka? Ukoo wa Kipti. Akazungumza kwamba yeye atahakikisha mara hii aletewe majina ya vijana wa CCM tu kupata ajira hizo. Tunamkumbusha Dr. Hussein Mwinyi amesahau dhamira ya maridhiano. Tunamkumbusha Dr. Hussein Mwinyi amewadharau na kuwabagua vibaya sana Wazanzibari, hususan vijana pamoja na wazee na wanawake. Kauli hii ya ubaguzi imeturudisha nyuma zaidi, ambayo kwamba kila siku tunasema Zanzibar haiendelei. Kumbe Zanzibar viongozi wao siku hadi siku wanapachika chuki ya ubaguzi. Dr. Hussein Mwinyi huyu mambo anayotufanyia kwa kweli, sie vijana hatuko pamoja naye, kwa sababu anatuapia mengine misikitini, anasema mengine, lakini akija kwengine anazungumza mengine. Waheshimiwa vijana, kwa kauli hii ya ubaguzi tunamuomba Dr. Hussein Mwinyi awaajiri vijana kutokana vijana wale wanaostahiki, ambao kwamba hawa wana haki ya kupata ajira bila kubaguliwa, huyu ana chama hichi, huyu ana chama hichi, hapo tutamuelewa. Lakini nje ya hapo, si hatuna uwezo wa kumwelewa katu abadan. Waheshimiwa vijana, sisi vijana ACT Wazalendo tunamuomba Dr. Hussein Mwinyi aifute kauli yake ile ya kutudhalilisha na kutubagua Wazanzibari. Ikiwa yeye ni muumini wa maridhiano haya, na yeye alimwambia baba yetu Maalim Seif Sharif Hamad yuko tayari kunako maridhiano, iwaje leo vijana wa Zanzibar anatubagua makundi kwa makundi, hawa wanafaa, hawa hawafai? Waheshimiwa vijana, chama cha ACT Wazalendo pekee ndiyo chama ambacho kwamba kitowaletea maisha ya heshima na haki na usawa kwa wote Wazanzibari. Ndugu vijana, jambo la pili ambalo kwamba nataka kuzungumza, sote hapa walituambia hii serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwamba ataleta ajira za 300,000, lakini wakatuambia na sisi tuweze kujiajiri. Vijana wamejiajiri, kuna waliochukua mikopo benki, kuna waliotoa mpaka hakiba za sanda wakanunua vigari vile aina ya vidungu. Viko wapi leo vidungu? Anasema vidungu mwisho wake wapi? Nungwi. Zaidi ya vidungu 200 havina kazi yoyote. Hebu twende ni taratibu vijana. Vidungu vile tuchukulie, kuna dereva na utingo na bosi mwenye tajiri, au ukichukulia ukiwapigia hesabu kunako vidungu 200 tayari umepata watu 600. Lakini tuchukulie katika 4 wako nje. Je, kweli huyu ana dhamira ya kutusaidia? Ana dhamira ya kutukafini? Tunamuomba Dr. Hussein Mwinyi awarudishie watu wafanye kazi, ama awape mwafaka mwingine wa kuweza kuwajiajiri. Vijana wote wametumbukia katika madawa ya kulevya na wizi uliokithiri. Daladala zilizobakia hapo kutoka la pili, msokotano umekuwa mkubwa, watu hawana sehemu ambayo kwamba ya kupaki magari. Baada ya hapo, wanachowafanyia watu wakisogea pale, tuseme njia kupitia daraja bovu, hakuna parking maalum wala hakuna kituo maalum. Wanaposimama kupaki abiria, kafika askari tayari fidia hiyo hapo shilingi 60,000. Leo nimewasikia wanasema kwamba watu wa CCM wamefanikiwa kuwapa watu nini? Mikopo. Nataka kuhakikishia ni vijana, mkopo ule hakuna unomnufaisha. Mkopo mkubwa umepata kwa shilingi milioni 10. Twendeni taratibu kunako milioni 10. Milioni 10 hiyo ambayo kwamba inatolewa kwa ubaguzi. Ukikodi mlango tu unaambiwa shilingi ngapi kwa mwezi? 800,000 kwa mwezi. Tunakwenda taratibu, mwenyewe anakwambia vipi? Kila mwezi anataka shilingi ngapi? 500,000. ZRA shilingi ngapi? 100,000 kwa mwezi. Mfagiaji shilingi ngapi? 50,000 kwa mwezi. Tunakwenda stock kodi shilingi ngapi? Shilingi 100,000 kwa mwezi. Jamani, hapo kweli kuna dhamira ya kupata mkopo? Tuna dhamira ya kukafiniana? Kwa heshima vijana, kwa heshima vijana pamoja na wazee, na kuombeni nyote tukiungeni mkono chama chetu cha ACT Wazalendo, chama kitachokupeni heshima, chama kitachokupeni heshima na kutambulikana popote kuwa nyinyi ni Wazanzibari, chama kitachoheshimu maridhiano na kukupelekeni kwenda kwenye Zanzibar yenye mamlaka kamili. Zanzibar mpya,